Na ndio Allah anavyosema kwamba yeye ukinusuru dini yake, yeye yuko na wewe, manake atakuletea tu wasaidizi. Kwa hiyo wao walikuwa pale wako wawili, lakini hawakuwa wawili. Allah asema alimpa sapoti mtume wake bijunudi lam tarauha, kwa kumpelekea jeshi ambalo nyinyi hamkuliona, malaika yani. Yani tuchukulie hata kama wengemuona pale, wakasema wanapambana, wengepigwa na wasingekiona kinachowapiga, kwa sababu walikuwepo askari ambao hawaonekani kwa macho haya tulionao mimi na wewe. Junudi lam tarauha, majeshi ambayo hamjayaona nyinyi. Wajaala kalimata alladhina kafaru, akalifanya neno la makafiri sufla, likawa liko chini kabisa. Wajaala kalimata alladhina kafaru, akalijalia neno la makafiri sufla, likawa liko chini. Wa kalimatullahi alulia, neno la Allah likawa liko juu zaidi. Yani la ilaha illallah ikawa iko juu, neno la shirki likawa liko chini. Meshindwa kwa sababu walipoteza pesa zao, wakapoteza mafuta, sijui tuseme kama leo ni mafuta ya magari, kutembea nchi nzima wanatafuta Muhammad, si kuharibu mafuta tu, wanarudi hamna kitu, hamna alichokipata. Kwa hiyo wameshindwa. Kama wameshindwa manake akaone wameshindwa, manake wako chini. Wa kalimatullahi al-ulya, neno la Allah likawa liko juu. Wallahu azizun, na usipate shaka Allah ana nguvu. Wallahu azizun, Allah ana nguvu kweli kweli, lakini hakimu, ana hekima, hatumii tu maguvu yake kama vile tunavyotumia mimi nawe. Pahala sipa nguvu utumie nguvu, hafanyi hivyo. Manake kwa nguvu zake Allah ingetoa kauli tu akasema wale makafiri, akasema kufeni, wenge kufa wote. Lakini Allah subhanahu ana nguvu tena, Allah ana jeuri tena, hasa kwa wale majeuri. Allah ana jeuri. Mtashangaa kusema hivyo. Ana kiburi hasa kwa wale wenye viburi, ana jeuri kwa wale wenye jeuri. Hawa wana kiburi na wana jeuri makafiri. Allah aliwaonesha jeuri wao, wametoka na askari wao vikosi vyote. Allah pale alipeleka askari wawili pale mlangoni, ndio bodyguard wakawa wanalinda kwenye pango, na akaja wakapeleka askari wawili na watatu, akaja akajenga wa kwanza buibui, akaja akaeka geti pale mlangoni, katumwa na Allah, hebu nenda kaeke mlango. Uzi wa buibui eh? Utasema uzi wa buibui ndio geti geti. Halafu jamaa akakaa katikati mwenyewe kwenye geti lake, halafu akawapeleka na njiwa wawili wamekaa wametaga kabisa, wamelalia. Kwani engepeleka tu mfano jini tu, akatafuta jini moja kubwa akalipeleka pale, tupo eh? Wengebakia wale. Niliona klipu moja karibu mwezi huku bara, sijui mkoa gani, sijui kuna sehemu, watu sijui wamehamishwa, sijui kwenye maeneo kwenye mtaa wao, sijui wametakiwa sijui wakae sehemu nyingine. Ile sehemu sijui kumepandwa sijui miti sijui ndio hifadhi sijui ya nini sijui imekuwaje. Basi miti hiyo toka ipandwe hakuna hata mti mmoja unaozaa. Kuna mzee mmoja tu anafanya vituko vyake, kwa mzee wa huo mtaa, nilimuona kwenye simu kwenye klipu karushwa. Basi kuna siku askari wakasema usitutanie we mzee, wakataka kumuendea kwenda kumfanyia la kumfanyia. Si unajua askari wanavyofanya. Walipokwenda mzee kaitoa nyuki, hata haijulikani wapi nyuki ilipotoka. Inafukuza nani? Waheshimiwa waliokwenda. Mwenye bunduki kimbia na bunduki yake, mwenye rungu kimbia na rungu lake, sijui mwenye nini kimbia. Tupo pamoja eh? Basi mpaka wale watu nimeonyeshwa, ile klipu imerushwa, Askari na waheshimiwa wamekwenda kwa kumwangukia yule mzee, wanambembeleza, mzee vipi, samahani, kwani tufanyeje pale? Asema pale miti haioti kwa sababu mmedhulumu watu, wewe ndio umetoa nyuki. Asema sio mie, mimi nimemuomba Mungu. Kwa hiyo hapa tukikuchanganya unaweza ukasema mkinichanganya saa robo, nikimuelekea Allah watafumuka. Ah, mzee usifanye hivyo bwana, usifanye hivyo. Wakakubali matakwa ya yule mzee anavyotaka. Sasa majeshi ya Allah yako kama hivyo aina zake. Kwa mfano nyuki utampiga bomu gani? La machozi? Utampiga la machozi au utamfanyaje? Kapeleka baibui. Buibui sio baibui eh? Au buibui. Yule mdudu sio nguo eh? Buibui eh? Baibui la kuvaa. Okay. Kampeleka yule, kajenga pale kwenye mlango. Zwa, kaeka nyuzi wake, alafu mwenye kakaa katikati. Alafu na njiwa wametaka. Wenye wao wakamkodi mtu kwa hela nyingi sana ambaye anaweza kusoma nyayo za watu. Tufuatishe miguu hii mpaka utupeleke alipo. Na kawapeleka yule jamaa khabithi, kweli ana utaalamu, kafuata kafuata mpaka ambia bwana huyu yuko humu. Wakaanza kumgeukia, bwana usifanye mjinga bwana, tumekupa pesa yetu nyingi sisi, alafu unatuambia yumo humu, si unatufanya tuna akili? Huyu bwana itakuwa kaishia humu. Anaambia humu waingie kweli, wapite wapi? Pale buibui kajenga hivi, wapite ule ile geti lisikatike pale, halafu wapite humu, hata wale njiwa wasiruke kweli. Kumbe yumo kweli. Jamaa wote wanawasikia maneno yao, wanagombana wenyewe kwa wenyewe. Allah anamnusuru nani? Mtume wake. Yaani wao wamekwenda na majeshi makubwa sana, Allah anapeleka jeshi dhaifu sana, awaonesha jeuri. Kama yule Namrudha aliyesema akajiita Mungu ahuisha na afisha kwa Nabii Ibrahim alayhi salam, si ndio? Nabii Ibrahim akamwambia Allah anahuisha anafisha, mimi nami pia naweza kufanya hiyo kazi. Akachukua wafungwa wawili, mmoja akamuua, akaambia nami yule pale nishamuua, na huyu mmoja uko huru nimemuhuisha, si ndio? Akaambia sawa, umepata bwana mkubwa. Lakini Allah pia ana kazi hufanya kila siku. Alitoa jua kutoka mashariki ulipeleka magharibi. Wewe Mungu litoe huku magharibi lipeleke mashariki tulione. Hilo lilimshinda. Lakini Allah akamwambia nitakuonyesha, wewe si jeuri, Mungu unahuisha unafisha we. Alimpelekea mbu tu, mbu tu dhaifu sana, kaingia sikioni, kaambia haya, ua huyo, si unafisha we. Kaingia sikioni mwake na ikawa ndio sababu ya kifo chake. Mbu kaingia sikioni, anapiga gema huko, anazunguruka gema sikioni, brrrr, akizunguruka anasikia balaa, anatikisa, piga makofi, akipiga makofi kwanza madogo madogo hatulii mpaka ajipige mwenyewe kubwa kidogo, ndio anatulia kwa sekunde mbili tatu, anaanza tena kucheza gema, akipiga kofi mpaka mwenyewe anachoka kujipiga makofi, inabidi askari sasa maalumu kwa shifti wabaki hapa wapige makofi. We si Mungu unahuisha unafisha, si muue tu. Kampelekea mbu tu, si wewe jabari, we jeuri. Allah amusaidie kwamba mie jeuri kuliko na kuletea mbu. Ikawa nkutwangwa makofi basi mpaka kafa. Askari aona huyu mheshimiwa akianza kupiga gema, piga. Askari hii nimpige mheshimiwa, apiga kidogo. Kwa wewe mjinga nini, hauwezi piga, maana ukipiga kidogo kidogo hatulii. Atulia dakika mbili tatu, afadhali kidogo. Mungu gani wewe? Yule Firauni akajiita rabbukumul alam, yeye ndio Mungu mkubwa zaidi. Mungu mkubwa zaidi unakwenda uliwa na kiumbe chako bahari. Anauliwa na nini? Kiumbe chake. Si Mungu yeye. Kwa hiyo vyote viumbe vyake. Sasa auliwa na bahari, kiumbe chake auliwa. Piga chubuo la kwanza, piga la pili, kupiga la tatu, akuja juu mwenyewe anasema jamani, yeye mie si Mungu. Amanat, nimeamini yule Mungu wa Israeli yule. Si kila siku asema Mungu wewe. Kwa hiyo Allah anajeuri kwa wale majeuri. Sasa nyinyi mkishindwa kuitetea dini, asema hajashindwa yeye, Ashatetea na ataendelea. Nyibakieni hivyo hivyo, mkiamka asubuhi nendeni na pirika zenu, mkirudi ulizeni Jumaa ngapi leo? Ah, leo Jumatatu. Kuna nini tafsiri leo? Mbebe vitabu vyenu mje, halafu mkimaliza tieni mikobani mrudi, basi. Mna miili ya yai, haitakiwi kufanya lolote, kupata sulubu yote hamwezi. Na ndio maana dini hii inakufa. Kwa hiyo Allah ni azizu, ana nguvu, lakini hakimu, ana hekima, hatumii tu nguvu zake kiholela holela. In lam tansuru ayuha almu'minuna rasulallah, ikiwa hamkumnusuru hamkumtetea nyie waumini mjumbe wa Allah, watastajibu lidawatihi, na hamkuitikia wito wake, lijihadi fi sabilillah, ya kwenda kupigania jihadi katika njia za Allah, fakad nasarahu Allahu, basi alishanusuriwa na Allah, duna an takunu maahu, tena wamenusuriwa pasi na nyinyi kuwepo naye, hamkona yuko peke yake. Hina akhrajahu almushrikuna, pale walipowafukuza makafiri, huwa yeye mtume wa Abubakar na Abubakar radhiallahu anhu, la thalitha lahuma, hakukuwa na watatu katika wao. Hina kana fi ghari, pale walipokuwa ndani ya pango Thauri, pango la Thaur, mustakhfina, wakiwa wamejificha, min alkufari, wanajificha na makafiri, alladhina kanu, makafiri ambao walikuwa yabahathuna anhuma, wakiwatafuta wawili hao. Hina yakulu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li sahibihi, pale aliposema Mtume rehma na amani yake kumwambia rafiki yake Abubakar As-Siddiqi, akamwambia hina khafa alaihi, pale Abubakar alipokuwa na hofu ya kumhofia Mtume, an yudrikahu almushrikuna, kuja kuonekanwa na kupatikanwa na makafiri. La tahzan, akamwambia usihuzunike, inna Allaha maana, Allah yu pamoja nasi. Pamoja nasi kivipi? Bitaidihi, yuko pamoja nasi kwa nguvu zake, kwa sapota yake, wa nasrihi, na kwa msaada wake. Fa anzala Allahu tumaninata, akateremsha Allah utulivu ala qalbi rasulihi, kwenye moyo wa mtume wake. Wa anzala alaihi junudan, na akamteremshia juu yake jeshi, la tushahidunahum, nyinyi hamulioni, lakini wahum malaika, ni malaika, yuayidunahu, wakimsapoti Muhammadi. Wasayara kalimatul mushrikina, likafanywa neno la makafiri sufla, likawa liko chini. Wa kalimatullahi hiya al-ulya, neno la Allah likawa ndio liko juu. Hina a'la al-islam, pale ulipokuwa juu Uislamu. Wallahu azizun fi dhatihi, Allah ni mwenye nguvu katika dhati yake, wa kahrihi, na katika kutoza kwake nguvu, wa mulkihi, na katika ufalme wake. La yughalibuhu ahadu, hashindwi na yoyote. Hakimun fi tadbirihi, lakini ana hekima katika mipango yake, wa qadarihi, na kwenye kudra zake, wa shar'ihi, na sheria zake ziko kihekima zaidi.